Kwa majina ni Eli Onyango Wakutu, mwalimu mkuu wa shule ya St. Paul's Akhong'injo. Nilifurahi wakati serikali ilinituma hapa mwaka uliopita. Nimekaa hapa miezi 6 na nimeona wazazi ni wazuri, tunasaidiana vizuri, tunaelewana kwa haraka na kazi yangu ni rahisi. Kwa hivyo upande wa NEMIS, hiyo ni platform ya serikali yenye inasajili shule upande wa wanafunzi, walimu na vitu za shule zote zinasajiliwa katika platform ya NEMIS. Tulikuwa na wakati ambapo wakati walikuwa wanafanya reforms kwa NEMIS, the ministry, kuna watoto ambao walitolewa kwa system kwamba index number zao hazikuwa zinaonekana, lakini nataka kushukuru Mungu kwamba system yenyewe imekubali, tumeanza kurudisha watoto polepole, na pia wazazi wameleta stakabadhi na tumeanza ku-upload kwa system, na tunatarajia kuwa wakati wataleta pesa ingine hatutapata pesa ya watoto.
Mimi naitwa Stephen Okechi Musunjia. Mimi nasema tulikaa leo tukapitisha yule shule yetu inataka iendelee na tutaki madeni. Madeni tunakataa sana sisi wote wazazi, watoto wasome na tulipe pesa saa ile inatakikana. Na mimi naitwa Stephen Okechi. Tunataka tulete pesa, tunataka tulete hata ule mtu iko na mahindi alete, ule iko na kuku alete, ule iko na ng'ombe alete. Tunataka shughuli yetu Onyinjo iendelee. Au mimi nawakomea, tunataka sisi yote wafuate mtindo yote, mtindo yetu ndio shule iendelee mzuri. Saa mbili tukwe tu kabila moja.
Kwa majina naitwa Violet Omsiko. Tumekuwa leo na mkutano wa leo tukihimizana ya kwamba wazazi tunataka shule yetu iendelee. Babu kwa kuendelea, inafaa wazazi tuwe na bidii ya kulipa school fees. Hata ninaomba ama tunaomba majirani zetu watusaidie shule yetu iendelee, ing'are kama mashule zingine za Alliance. Kitu yenye tunaomba hii shule yetu, watu wako wameingia kwa hii shule wanaitwa Inuka. Mungu akipenda hao watu wakome na hiyo mpango zao kwa hii shule iendelee, watoto wetu waendelee.
Sawa.
Hao wazazi ni tu kutopoelewa, lakini wakijua ya kwamba kuelewa watoto wetu waendelee, tutoe school fees, itasaidia watoto wetu. Serikali yetu, hata sisi wenyewe wazazi kama wa St. Paul Akhong'injo, tuna changamoto kidogo kidogo, hatuna NEMIS za watoto kutosha. Sasa kama huu mwaka NEMIS, watoto wenye wako na NEMIS ni wachache, ambapo serikali hata kama imechelewa kuleta pesa, tena NEMIS imeleta pesa ndogo.
Kwa majina ninaitwa Jonathan Dili Mwima kutoka hii area ya Vala Indoli, na mimi ni mzazi katika hii shule ya Akhong'injo, ambako leo tumekuja kwa shule, principal ametuita tutengeneze mikakati vile tunaweza kaa pamoja tuzungumze, ndio tuwe tunapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naomba wazazi wenzangu tusikize yale mwalimu anaongea, na ikiwezekana tushikane ili watoto wetu wafanye vizuri katika mtihani wao. Na sana sana upande wa school fees, mwalimu amelalamikia, na wazazi, nawaomba wazazi wenzangu tujizatiti kabisa, ndio tuwe tunapeana school fees, tupeane kazi rahisi kwa mwalimu. Na mwalimu ametupatia kazi nzuri, amesema mtu akiwa na kuku, akiwa na ndizi, akiwa hata na viazi analeta, na hiyo ni school fees. Kwa hivyo wazazi wenzangu, nawaomba tu wafanye bidii katika shughuli za masomo, kwa sababu masomo ndio lile shamba unaweza nunulia mtoto siku za baadaye. Tulikuwa na shida katika shule hii mpaka ikafikia siku wazazi wakafanya maandamano, na ilikuwa kwa sababu ya watoto kurudi nyuma kimasomo. Kwa hivyo ninawaomba tujaribu tulipe, tujaribu kila njia, tusikizane na mwalimu ndio tuinue hii hali na tusiwe tumerudi nyuma, Tufanye turudi katika lile pengo la kufanya tena maandamano. Mwalimu mkuu na hata walimu wengine hao pia ni wazazi wenzetu. Kwa hivyo wakipeana mwelekeo, tunafaa tuwasikize, tusichukulie eti hawaelewi kile wanazungumzia, kwa sababu wao ndio wanajua zile njia zote tunaweza tumia ili watoto wetu wafanye vizuri katika mtihani.
Naitwa Albert Ongae, mimi ndio PA Chair St. Paul's Akhong'injo. Na siku hii ya leo tumekutana na wazazi wa kidato cha nne kuongea nao na kutengeneza mipangilio ambayo itatusaidia kuinua hadhi ya matokeo na hadhi ya shule kwa ujumla mwaka huu. Na kuna mambo mengi ambayo tumeongea kama wazazi, kama tukishirikiana na walimu, tumeongea mambo mengi ya umuhimu sana. Na baadhi ya hayo mambo ni kwamba wazazi wajukumike. You know, being a parent comes with a responsibility. You cannot just be a parent for the sake of it. So unapompeleka mtoto shule, sio kwamba mtoto apite tu in the education system. Hapana. At the end of the day, there's something you're looking for. So unapojukumika kama mzazi, ambaye mambo ambayo tumejadili leo, utapata kwamba mwisho wa siku huyu mtoto atakuwa manufaa ama atakusaidia siku za usoni. Kwa hivyo kuna mambo mengi tumeongea, kuna mambo mengi tumesikizana. So we are hoping that they are going to be helped. Shule hii kuna population of 347 students, eh? Na wale ambao wako kwa NEMIS ni 195. So unapata ya kwamba wanafunzi 152 hawa pesa ya serikali yao haikuji hapa, lakini wanasoma tu. So unapata hawa 195 wakipata pesa zao kutoka kwa serikali, inabidi kwamba shule ing'ang'ane ndio hawa wanafunzi wengine at least nao wakuwe shuleni. Na hili ni swala ambao tuliongea nao mwaka jana, tukawaambia wazazi walete stakabadhi zao, shule ikajitolea kuongea na afisa wa usajili akuja apatie wanafunzi hapa birth certificates, lakini sijui nitaeleza vipi, some of the parents are not cooperating. Though tumewaambia they were just to bring their documents here, lakini most of them hawakufanya hivyo. Generally, wazazi wanataka matokeo bora, lakini haya matokeo bora hayaji tu kwa sababu eti matokeo bora yatakuja. Lazima mzazi naye pia ajukumike. Lakini sasa ikifika hapa mahali pa mzazi kujukumika, unapomwambia atekeleze majukumu yake, anaona unamsukuma sana, unamfinya, ndio unapata sometimes they revolt, lakini at the end of the day we are believing kwamba tutasikizana.
Leo tumekuwa na wazazi wa kidato cha nne, tumejadiliana mambo mazuri, tukaelewana mikakati ya kuweka ili watoto wanawiri katika mitihani yao. Na tumekubaliana kwamba tutamaliza syllabus mwezi wa 6 ili watoto wawe na muda wa kutosha wa kufanya marudio. Tumekubaliana pia kwamba tutapatia watoto mitihani mingi ili wakati wanafika kwa mtihani wa kidato cha nne watakuwa wamepitia maswali mbalimbali. Tumekubaliana pia kwamba watoto watakaa kwa shule na wazazi ndio watakuwa wanatoka nyumbani wanakuja kwa shule kuonana na mwalimu na pia kupanga mipango hiyo. Tukakubaliana ya kwamba wazazi watalipa kupitia kwa vitu zenye wako nazo kama kuni, mahindi, maharagwe na vitu zenye wako nazo mbalimbali watakuwa wanalipa. Na tukamaliza vizuri, na mimi nimefurahi kwa sababu tangu nikuje kwa shule hii ya St. Paul's Akhong'injo, nimekuwa ndani ya wazazi na wazazi wamekuwa ndani yangu, na tunaona kazi inaendelea vizuri. Capitation tulipokea, tunataka kushukuru serikali kwa kutukumbuka baada ya kukaa mwezi mmoja bila kulipa hata wafanyikazi na kununua vifaa kwa masomo. Serikali ilitukumbuka, angalau yenye walileta ilikuwa kidogo, tena kwa watoto wachache, lakini hiyo imetusaidia kiasi. Kwa hivyo tunataka kuhimiza serikali itukumbuke tena, ilete yenye ilibaki kufikia 50% na tuwe na nguvu ya kuendesha masomo ya watoto. Tulikuwa na matatizo kwa NEMIS kwa sababu watoto wengine walitolewa kwa NEMIS kwa sababu hawakuwa na records fulani kwa NEMIS zilitakana zirekebishwe.
Lakini nataka kushukuru kwa sababu NEMIS sasa inafunguka na tumeanza kurekebisha. Kuja kidogo sana, na tunaamini ya kwamba pesa itakuwa mzuri kwa sababu sasa imeanza kurekebishwa. Na ningesihi serikali hii pesa yenye wanaleta next wachukue numbers kwa NEMIS afresh, correct numbers, ili tusikue kwa hii confusion ya kushindwa kumeet obligations za shule, kwa sababu tuko na madeni, watu waleta vitu zao, tuko na mishahara ya kulipa wafanyikazi, tuko na vifaa vya kununua ili watoto wasome, tena tuko na mipangilio ya kujitayarisha kuingiza grade 10. Hiyo vitu yote inahitaji pesa. Kwa hivyo serikali iwe na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba retooling na kuleta pesa na trainings ziweze kuendelea ili tuwe na smooth transition. Kwa tunasihi kwa mkutano wetu tumeshukuru Mheshimiwa Johnson Naicca, mbunge wa Mumias West, kwa sababu amesimama nasi na MCA ambaye ni Mheshimiwa Joseph Msinde, kwamba wakati wanapeana bursary watukumbuke, na tungependa kuwashukuru, mwaka uliopita walitukumbuka, mwaka huu pia tunawasihi watukumbuke ili tuweze kumeet majukumu ya kupatia watoto lunch.